Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story ameweza kuposti ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram, na huu ujumbe bwana unahusiana na mashabiki wa upande wa pili ukiachana na Wasafi, Konde Gang. Sasa tunafahamu Baba Levo kila siku waga ni mtu wa kuwashambulia hawa watu, hasa Harmonize akifanya kitu chochote basi lazima Baba Levo aweke neno lake. Sasa Baba Levo baada ya kuona kwamba amepambana nao kwa muda mrefu, ameweza kuandika huu ujumbe kwamba nawapa heka heka kweli kweli, watafika mbinguni wamechoka sana. Nawapa heka heka kweli kweli. Anasema watafika mbinguni wamechoka sana. Alafu akaja akaandika kwamba nimefocus nao na wachosha. Anasema kwamba hawapambani tena na Diamond, sasa hivi ni mimi na wao. Anasema kwamba mimi nimefocus nao na nazidi kuwachosha, hawapambani tena na Diamond, sasa hivi ni mimi na wao. Sasa Karima Story baada ya kuona ule ujumbe wa Baba Levo, na tunafahamu kabisa kwamba Karima Story sasa hivi kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya basi lazima amtaje Baba Levo, kwamba Baba Levo bwana, njoo uone Harmonize kapiga show kubwa akajaza watu na nini. So Baba Levo naye anakuja kuweka pale neno lake. Sasa baada ya Karima Story kuona ule ujumbe wa Baba Levo kwamba sasa hivi bwana Konde Gang hawapambani tena na kina Diamond bali wanapambana na Baba Levo, Karima Story akaja akaandika kwamba alafu Baba Levo una kichaa nini? Anasema Baba Levo hapa unamzungumzia nani? Mbona hatuna muda kabisa na wewe? Baba Levo hapa unamzungumzia nani? Mbona hatuna kabisa muda na wewe? Huyu hapa anajiita Grace Michael akaja akasema jibwa hilo silipendi, hana hadhi ya kushindana na Konde. Kuna siku nilimkuta Makumbusho anaomba kukopeshwa simu eti kisha kwamba eti kisa ana jina mjini. Anasema kwamba Makumbusho akamtolea mabisho wa Makumbusho akamtolea nje, anatia huruma sana maskini. Kwamba Baba Levo alienda kukopa simu Makumbusho na shabiki wa Konde akawa amemcheki analialia. So anasema mabisho lakini walimtolea nje. Huyu anasema kwamba mbona kutwa Mwijaku anamtukana Diamond ambaye hana habari naye. Unajisikiaje? Kumbe inauma. Kwa sababu kwamba yani hao wote ndio wapumbavu kwa ujumla. Kwa sababu kwamba huyu ni mshamba tu. Huyu mwingine anasema kwamba anayepambana na Baba Levo ni nani jamani? Zaidi ya yeye Baba Levo anapambana na pua yake tu. Huyu hapa anasema kwamba pua kubwa akili moja. Kwa sababu kwamba sasa huyo ni wa kushindana na nani? Anasema jinga. Mwingine anasema kwamba anaga akili huyu ng'ombe maziwa. Huyu mwingine anasema kwamba kwanza akajifunze kuandika. Kwa sababu kwamba anamzungumzia mjomba aliyejibandika misumari, yani njomba nchumali au ni nani? Mwingine anasema kwamba usimjibu kama sio wewe, mbona hata mbona kama kwamba usimjibu kama sio wewe, mbona kama unajihisi sana dada Karima Story. Anasema kaa saluni utulie. Mwingine anasema kwamba mwe huyu Baba Levo. Kwa sababu kwamba mmejuaje jamani? Kwa sababu kwamba hatuna muda kabisa na Baba Levo. Mwingine anasema kwamba kashaiba neno langu jamani. Kwa sababu kwamba na pua zake kama mabomba ya gesi. Mwingine anasema kwamba watafika mbinguni wamechoka, sijui akina nani hao. Huyu anasema kwamba lazima anamzungumzia dogo wa airport Rayvanny Vanny Boy. Kwa sababu kwamba akili zake zinamtosha mwenyewe huyo mjinga kweli kweli, kwa sababu kila siku kila kutwa anapambana na Harmonize ambaye hana hata muda naye. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambayo wameweza kudondosha hapa kwenye akaunti ya Karima Story baada ya Karima Story kuja na kudai kwamba Konde Gang bwana hawana muda kabisa na Baba Levo. Japo kipindi kile ambapo Harmonize bwana ameonekana kupata kesi, ameonekana kupata ile skendo ya kwamba Zile video za Zima Taa zimevuja na nini. Baba Levo pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Harmonize aliwashtaki. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hilo pia ni moja kati ya kithibitisho kwamba kumbe Harmonize pia anamwangaliaga sana na Baba Levo anachokifanya. Lakini vile vile sasa hivi tunaona kwenye show zile ambazo Harmonize anapiga kule Marekani, tulikuwa tunaona kila show Baba Levo anaweka neno lake. Kuna zingine ambazo anasema kwamba aliwazuia watu kuingia na simu eti kisa wasiende kurekodi wakaposti zikaja huku Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatiliana sana, lakini vile vile Mwijaku tunaona Baba Levo endapo akiandika kitu ambacho kina mlenga au kinamhusu Harmonize, basi kwa namna moja au nyingine waga anakigusia. Kwa hiyo ndio maana Baba Levo sasa anapata ujasiri wa kusema yeye bwana sasa hivi ndo mtu ambaye wanadili naye. Tukiangalia Karima Story pia ni shabiki wa Konde, lakini anachokifanya Baba Levo lazima anamkosoa. H Baba vile vile anamuitaga Baba Levo Mama Levo. So Baba Levo anaona kwamba watu mbona kama sasa hivi tena hawamtupii maneno Diamond, bali wananilenga mimi sana. Kwa hiyo naye anasema kwamba na mimi siachi kuwachosha, na wachosha kweli kweli, ili hata mkifika mbinguni muwe hoi. Yasa kwamba jeshi ndo ambaye ndo habari ya mjini. Anasema toa hizi takataka zingine, huyu ni chawa tu, sio msanii. Kwa sababu kwamba hivi nani mwenye akili timamu alafu atoe hela akamwangalie Mama Levo. Huyu hapa anamaanisha kwamba Baba Levo hata kama akitangaza show basi ambaye ana akili timamu ndo ataenda. Kwa sababu kwamba ana kichwa kikubwa ila hatu kwamba ila hajui kukitumia. Au mwingine anasema kwamba mnafiki tu huyo, hana maajabu yoyote, mbwa wa polisi asubuhi. Bifu la mtu ambaye hana shida naye. Anasema kwamba mnafiki huyo hana maajabu yoyote, mbwa wa polisi asubuhi, asifosi bifu na mtu ambaye hana shida naye. Umeingia sasa kwamba yeye analipwa na Diamond bila kwamba bila badala amposti Diamond anamposti Harmonize. Kwa sababu kwamba mbona umeposti, nyinyi acheni kutuchezea. Anasema nyinyi mnajuana tu, na hata kama amelipwa na Harmonize umpromoti, anasema mwishowe utachoka tu kama akina Wastara. Sasa kwamba mimi nina wasiwasi na wanaume wake jamani, pua kubwa kweli kweli, alafu mwanaume anasifia mwanaume mwenzake kweli. Kwa sababu kwamba ni Baba Levo bwana, bora unyamaze tu, maana hujui kuimba zaidi, unakoroma tu kama zile redio za mkulima. So hayo jamani ni baadhi ya maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.